Namna kutibia strep throat kwa kutumia tiba lishe. Infection za virusi vya strep throat ni maambukizi ya koo yanayosababishwa na bakteria Streptococcus pyogenes. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kuwa strep throat husababishwa na bakteria na sio virusi. Hivyo, matibabu ya strep throat yanahitaji antibiotics. Dalili kuu za strep throat ni pamoja na kuonekana kwa uvimbe na mwekundu kwenye koo. Koo linaweza kuwa la mwekundu sana na unaweza kuona alama za vidonda pembeni ya koo. Kumeza kwa maumivu. Maumivu ya koo yanaweza kuwa makali sana hasa wakati wa kumeza. Homa kali. Homa mara nyingi huwa juu. Maumivu ya kichwa. Homa ya misuli na uchovu. Maumivu ya tumbo na kichefuchefu, hasa kwa watoto. Kutojisikia vizuri, mood changes, kutokwa na mate kwa watoto. Tiba ya lishe kwa strep throat. Ingawa tiba kuu ya strep throat ni antibiotics, kuna baadhi ya mbinu za lishe na nyongeza za asili ambazo zinaweza kusaidia kupunguza dalili na kusaidia mchakato wa kupona. 1. Kunywa maji ya kutosha. Kunywa maji mengi ni muhimu ili kuepuka upungufu wa maji mwilini na kusaidia kudumisha unyevu kwenye koo. Maji yatasaidia pia kupunguza maumivu ya koo na kutoa nafuu. 2. Tumia asali. Asali ina sifa za kupambana na bakteria na ina uwezo wa kupunguza maumivu ya koo. Asali inaweza kutumiwa kwa moja kwa moja au kuongeza kwenye chai ya moto au maji ya limau. Mchanganyiko cha asali na limau ni nzuri kwa kupunguza maumivu ya koo na kusaidia katika kupambana na visababishi. Tumia viungo vya kiasili. Chai ya ginger, tangawizi. Ginger ina sifa za kupunguza maumivu na uchochezi. Inasaidia kutuliza koo na kuongeza kinga ya mwili. Chai ya thyme. Thyme ni kiungo cha asili kinachosaidia kutuliza koo na kuboresha hali ya hewa ya kupumua. Chai ya chamomile. Chamomile ina sifa za kutuliza na kupunguza uchochezi na inaweza kusaidia kupunguza maumivu ya koo. 4. Kula chakula laini na miongoni mwa mlo bora. Kula vyakula vyepesi kama supu za mboga na keki za mchele kunaweza kusaidia kupunguza maumivu ya kumeza. Vyakula vya kipekee kama yogurt vinavyokuwa na probiotics, bakteria nzuri, vinaweza kusaidia kuboresha afya ya mfumo wa mmeng'enyo na kinga ya mwili. Matunda kama ndizi, papai na mango ni vyakula vyema kwa sababu ni vyepesi kumeza na vina vitamini muhimu kwa kuimarisha kinga ya mwili. 5. Tumia mboga za majani. Mboga za majani kama spinach, kale na brokoli zina vitamini C nyingi na ni nzuri kwa kusaidia kinga ya mwili na kupunguza vichocheo. 6. Tumia vyakula vyenye zinki.
Zinki ni madini muhimu kwa kusaidia mifumo ya kinga. Vyakula vyenye zinki ni kama karanga, mashudu ya mbaazi, nyama ya kuku na mollusks, samaki wa baharini kama kaa. 8. Epuka vyakula vikali na vyakula vyenye asidi. Wakati wa strep throat, ni bora kuepuka vyakula vinavyoweza kuudhi koo kama vyakula vyenye asidi, vinywaji vya baridi au vya moto sana na vyakula vya chumvi nyingi. Kupata ushauri na mpangilio wa chakula na mchanganyiko maalum wa virutubisho kwa ajili ya kutibu strep throat kwa haraka. Bonyeza link chini.